Ndugu zangu wapendwa, watu wengi wana uadui na watu. Marafiki zako, unawachukia marafiki zako, unachukia kaka yako, unachukia dada yako, unamchukia mama, unamchukia baba. Si kwa sababu wamekufanyia kitu chochote kibaya, ni kwa sababu wamekuambia kitu ambacho wewe hukutaka kukisikia. Tunataka tu wale watu ambao wanatuambia tu vitu ambavyo tumechagua sisi kuvisikia. Wale ambao wanatuimbia sifa zetu, wale ambao tumekosea, tumefanya vizuri, wao kazi yao ni kusifia tu, ni kusifu tu, ni kusifu tu. Hebu jaribu kufikiria kama ungekuwa upo na watu ambao kila unapofanya vizuri au vibaya wanakuambia ukweli. Yaani ukikosea wanakuambia umekosea, rekebisha. Unakuta unarekebisha. Umefanya vizuri, umefanya vizuri, unaendelea. Hivi ungekuwa kuna watu namna hiyo ambao kunyeshe mvua, kuwe na jua kali, kuwe na nini, wao anakueleza black and white. Maana yake hapo umekosea, hapa rekebisha. Yaani ungekuwa na watu kama hao, wengi wetu ungekuta tuna maendeleo makubwa sana. Lakini sisi shida moja, tumeamua kuchagua tu wale watu ambao wanatusifia tu, hatuwataki wale ambao wanaongea, wanaoturekebisha. Yaani tunachagua tu wale watu ambao wanaweza kutuambia vitu ambavyo vinafurahisha kwenye masikio yetu. Kwa hiyo wale ambao wanaongea kitu ambacho ni kinyume na kile ambacho tunatamani kusikia, hatuwataki. Sasa hebu jaribu kufikiria, kaa pembeni na wale watu ambao ukikosea tu, we rekebisha hiyo, rekebisha. Na siku zote wanapokuambia unakubali na kurekebisha, ungekuta uko juu, ungekuta una maendeleo ya kufa mtu. Lakini kwa sababu umeamua kuchagua watu ambao yani wanakuimbia sifa tu, mvua inyeshe, kuisinyeshe, kuwe usiku mchana, wao haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, huwezi kukua. Ni sasa na mtoto ambaye analelewa na mama na baba ambaye kila saa anamsifia tu, hata hamfinyi. Ni sasa na mti ambao unaota tu bila kufanyiwa pruning, yani unaotaga ovyo ovyo. Kwa hiyo utakuwa furahia sana kama kuna watu, yani penda na mshukuru Mungu kama kuna watu wanakuambia ukweli kuhusu maisha yako, wanakusaidia. Yani utakuwa mkomavu. Yani kwanza utajifunza hali zote za kimaisha. Siku njema.